Sawa, mchezo wa leo mko nyumbani, mchezo wa marudio mnakuwa mko ugenini. Young Africans watatumia dimba la Benjamin Mkapa. Nini kinakufanya uamini kama utakwenda kushinda?
Uliza Vita Club imekuja Bujumbura, imepata shida kama yenye Yanga itapata kwenye mechi ya marudio. Hakuna kingine.
Umekuwa sababu ya mashabiki wa Young Africans kutamani washinde zaidi mchezo dhidi ya Vital'O.
Kwanza nawashukuru wafans wa Yanga, wamebana selfie nyingi sana na mimi na tena waahidi kwanza nawapa pongezi, wamecheza vizuri sana kwenye, uliona mtoto kama iko kwenye primary school akikutana na mwenye iko secondary, Yanga imecheza kama inakamia. Na sisi tuna mpira ni matokeo. Hivi wanafunga 4, walikuwa ilihaidi 5. Kwanza lengo lao kufika. Sawa? Makosa tutakosoa. Kuna video analyst kutoka Spanish. Kamati yetu imesha itashusha Jumatatu. Na kuambia mechi ya Mkapa bora mtu afe.
Sawa sawa.
Kwani ilikuwaje mkashindwa kupata matokeo leo dhidi ya Yanga?
Si unaona palikuwa joto. Palikuwa joto.
Burundi kuna baridi.
Burundi kuna nafasi piko baridi.
Lakini mmekaa karibia wiki nzima, mlianzia Mwanza mkaja Dar es Salaam, hamjazoea.
Sasa mimi nakwambia tunakosoa kwenye mechi ya marudio. Wazungu wameandaa mechi ya marudio, walipanga mechi ya marudio juu wanajua kwamba mchezo wa awali unaweza kuwa mbaya, lakini video analyst kutoka Spanish.
Kwa hiyo mmeamua kuleta video analyst kutoka
Kamati yangu, president wangu Jamari Sefu anayeandaa kila kitu chote mechi ya marudio Yanga, nakwambia anafia uwanjani, atoki.
Mbele ya kina Clement Mzize mmeshindwa kutoka leo, kitu gani kinawapa nguvu zaidi kuelekea mchezo unaofuata?
Venye nimeongea na kocha Gamondi, wende muuliza najua.
Sasa mbona kwa hiyo unajiuzulu?
Utajiuzuru?
Mimi nafanya press conference tawaita.
Ya kujiuzulu.
Kama ndio uamuzi mtaujua.
Sasa tulishasema ukifungwa unajiuzulu, uamuzi
Kamati yangu ndio imenileta hapa. Mimi nimeshawaambia kama najiuzuru.
Kwa hiyo hukushirikisha.
President wangu akakataa akasema kama nainihitaji.
Kwa hiyo hukushirikisha kamati.
Lakini hata wana Yanga wameniambia nisijiuzuru.
Ile
Wana Yanga waandike kwenye inbox. Wakisema nijiuzuru mimi najiuzuru. Na waita press conference.
Okay. Ile task uliompa Azizi, Pacome, Chama kuja na karatasi na peni kwa ajili ya kuangalia mpira wa kocha wako imetimia?
Si uliona kama alikuwa anacheza kama Mbappe kupitia message yangu. Sema mimi wanaambie asante. Wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza wamehofia. Mliona gisi wameprepare hii mechi. Kuona walisema watafunga 5 wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini. Ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi cha pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
Ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Kutakuwa na baridi kwa Mkapa.
Kuna namna yote.